Pool wakati zoezi la uchaguzi mdogo linapokaribia. Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunakuletea hapo baadaye kwa kina kwenye taarifa zetu zijazo. Na kwingineko, huduma ya kitaifa ya polisi imesisitiza kuwa itaendelea kujitolea kupambana na ufisadi kupitia mpango wa pamoja na tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa ukaguzi wa shughuli na taratibu za idara ya polisi uliofanywa na EACC tangu mwanzoni mwa mwaka huu umebainisha mianya ya ufisadi katika huduma hiyo na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa ili kuondoa ufisadi. Amesema kamati mpya ya kitaifa itabuniwa ili kutekeleza mageuzi hayo na kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi kuhusu maadili na uwajibikaji.
Corruption. Because we wanted a situation whereby the people of Kenya can trust the service. So we decided together with the DIGs and the Director of Criminal Investigation that let us get in touch with the EACC so that they can be able to advise us. So that way we opened our gates to the EACC so that the EACC can come in and look at our systems, look at our processes, look at our standard operating procedures and practices that we have been carrying out in the service. And that way, if there are gaps that have been facilitating the kinds of corruption, then they can assist us, to mark them and see how best we can be able to overcome that.
Focusing on the tightening of the operations and systems is very critical. Of course, we were a bit focused on corruption because we are, as EACC, that is one of our areas of concern. And you know that there have been cases of complaints from the public about corruption on the traffic, at the stations, getting services at the stations, simple things like getting abstracts and other such services where people are required to pay something in order for them to get these services. If these are streamlined and we have made proposals on how some of these can be done, we believe that the police service is going to be a much more friendly